Imani inaachilia nguvu, nguvu ya kuhamisha milima. Lakini milima ni nini? Milima ni kitu kizito, kitu kikubwa, kitu kisichoondoleshwa kirahisi, immovable. Huwezi ukautikisa mlima, huwezi ukauhamisha, ukaubeba. Kwa hiyo milima anayozungumza hapa Yesu inamaanisha mambo magumu, mambo mazito ambayo wewe mwenyewe ukiyatazama huoni uanzie wapi. Anasema mkiwa na imani, hayo mambo mazito mazito, hayo mambo ambayo dunia nzima haina majibu, ninyi watu wa imani mtakuwa na nguvu ya kunena na hayo mambo, na hakuna neno litakalokuwa haliwezekani kwenu. Kuna mambo kwenye maisha yanaweza kawa yamedumu miaka mingi kama milima, vitu vya miaka mingi, mengine umeyakuta hata kwenye familia yako, ni mambo mazito. Baba yangu mbona alishindwa? Mama alishindwa, kaka zangu walishindwa, mi ni nani? Kwa imani hakuna mlima utakaosimama mbele yako. Una mamlaka ya kuamuru milima ihame. Mtauambia uondoke hapa ukatupwe baharini. Hayo ambayo yamesimama mbele yako unayoona ni mambo magumu, mithili ya milima, ukiwa na imani ndani yako na ukaunganisha na nguvu ya ukiri, imani yako hiyo ina uwezo wa kuhamisha hayo mambo na kuyapoteza kabisa. Hayo mambo ambayo yameinuka dhidi yako, kwa imani unaweza kuyahamisha yakashuka, sio tu kwenye sea level, yakaenda below sea level, kwa sababu yatazama mpaka kilindini, na ukiangalia utaona flat. Hayo mambo hayataendelea kusimama mbele yako ukiwa na imani.